Usajili zinatajwa sana majina kwenda kuboresha kwenye kikosi cha
Sio kesi. In case tutamkosa huyu, basi Laurent Makame tunataka kumchukua. Kwa Makame ni moja kati ya walinzi wa kati. Kwanza faida ya Makame kwenye aerial balls ni mzuri sana. Pale Yanga ukiangalia anayeruka sana vichwa ni Dickson Job.
Afu mfupi.
Ni mfupi. Lakini Laurent Makame age yake na ile height yake ukitazama ana age ambayo kidogo anamzidi kidogo Job, lakini ni mzuri sana kwenye kuruka vichwa. Sasa imagine Mzanzibari Bacca, Mzanzibari Makame.
Kwa hiyo maana yake Job unamtoa hapo.
Ah, simtoi. Nisema imagine Ibrahim Bacca, Laurent Makame.
Makame ni mchezaji wa namna gani ambaye unaona kabisa akiingia Dar es Salaam Young Africans anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana?
Wakati Makame amesajiliwa na Singida Big Stars. Nakumbuka nilikuwa pale CCM Liti.
Tulikuwa sote.
Tulikuwepo sote. Kaniambia bro, pale kwa Onyango naenda kuchukua nafasi.
Afu kweli au nguvu kitu. Sahihi. Tukawa naye jukwani ndio, na alisema amefuatwa usiku.
Unakumbuka? Na aliyemsajili unajua ni nani? Mwigulu Lameck Nchemba.
Ndio. Ah, ndio ule mwamba kumbe.
Lege sasa.
Ah, nguvu mbali sana ndugu yangu. Sana.
Ndio anachukua namba kwa Onyango pale.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni kapteni wa Fountain Gate. Ni nahodha yule mtoto.
Wa Fountain Gate.
Nahodha. Bado mtoto mdogo. Walimjumuisha kwenda kwenye timu ya taifa. Nikaongea naye kama saa 7 usiku, around kama saa 7, ambia anko nimelala saa hizi. Nchi za watu anko. Anko hatari huku. Nikasema piga kazi mdogo wangu. Sasa enda pale Young Africa, enda kuzima. Sasa Wazanzibar unajua walivyowatemi. Zanzibar wanaonekana wanakula urojo lakini wana nguvu hata.
Kwa maana yake lile dili la yule mwamba wa KMC beki linaweza likawa limeotambawa eh? Baada ya kwenda Yanga pia walihusishwa na beki yule wa Lanso.
Nani?
Na si Mzanzibari?
Na kule fullback ya kulia ameshaziba tayari. Sasa ameenda nani? Ameenda huyu mtoto Mwenda Ah, ndio vile vile tu.
Mwenda. Mtu sahihi yule?
Mtu kafeli Simba, kafeli Fountain Gate, Yanga amechukua.
Juma na Abdalla. Kwa pale ni Juma na Abdalla.
Ndio yale unajaza wachezaji, mwisho wa siku mtaanza kugombana nao kwa kuvunja mikataba, umepelekwa ufungi wa FIFA huko. Si ndio haya haya.
Tustiki hapa hapa kwa huyu beki ambao Yanga wanahusishwa. Kwa unavyoona dili lake linaweza likafanikiwa kwa sababu mimi najua hizi hapa ndipo sehemu penyewe dili lake linaweza likafanikiwa.
Kwanza Popat naye kapeleka ofa. Ha? Anavutwa. Sio na mtu anavutwa huku, njoo njoo njoo, wanamtaka ule mtoto.
Lakini wewe simu yako unampa shauri gani? Simu yako sasa, simu ya anko.
Mimi sihusiki naye. Mimi sihusiki.
Mimi najua usiki naye.
Mimi sihusiki.
Mimi najua usiki naye.
Mimi sihusiki naye. Ila mimi
Ila unatamani kumuona acheze wapi?
yoyote timu kati ya hizo mbili. Lakini angalia ofa.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Angalia ofa.
Kuwa mkweli.
Angalia ofa. Angalia ofa tu.
Wewe kwa mfano ungekuwa ndo wewe ndo Makame, unachagua kucheza wapi? Labda ofa zinafanana.
Ningemwambia ndiye Azam.
Kwa nini Azam?
Sasa pale kuna Fuentes Mendoza na Yoro Diaby. Wale wote ni wageni. Yeye anajua structure mpira wa Tanzania. Pale anauma mwanzo mwisho. Lakini pale kuna Bacca, kuna Job washatengeneza mizizi mikubwa. Inabidi kwanza mpaka kuingia kwenye timu, inabidi achukue time labda miezi 6 ndo aanze kuingia kwenye timu taratibu taratibu. Either mmoja apate injury kati ya wale. Sasa huku kwa Yoro Diaby unauma dakika 0 tu. Yaani wakati unaishi vizuri Azam, si ndio? Unatafuta mazingira ya kwenda huku Kariakoo. Hey. Ya unaenda kule ukiwa huna njaa, huna pressure.
Sawa sawa. Hivi tumalizie na issue ya Feisal. Umeona kwamba Wamba wameweka mzigo wa kutosha mezani Azam FC. Unamwona kijana akiweza kuchomoka pale?
Bosi ameshuka kutoka Dubai kaka. Na bosi amepewa majina matatu. Kapewa majina mmoja mzawa, wawili wa kigeni.
Matatu.
Kumsaidia Jean Charles pale.
Chazi ya ua. Kwa majina hayo kuna jina la Feitoto, Pacome Zouzoua, huyo mmoja simjui.
Mimi sijui. Ila mimi kwa taarifa zangu nimepewa kwamba bosi ameshuka.
Lakini off mic uliniambia bwana kwamba dili la Feisal, Pacome Zouzoua na kuna mmoja hapo.
Mimi sijakuambia off mic. Ila mimi najua bosi. Najua bosi anapenda kuvaa vipensi.
Ndio.
Anakuja na briefcase.
Mo Dewji huyo.
Hivi na briefcase. Na dirisha dogo leo tarehe ngapi? Bado siku kadhaa tu. Ukiona amedondoka hapa pa amefika. Kuna chuma kienda kumiminiwa hela.
Kwa hiyo hapa hiyo ni vita kubwa ya matajiri. Unadhani kwamba hawa watu wa huko wanaweza wakachemsha? Na maana nao wameweka mzigo.
Unajua kitu ambacho hamkijui, matajiri huwa wana vita ya pesa. Sio maneno. Hawaongeagi. Kubosi amekuja na begi. Ukitoka Kigoma kuna watu wanatembea na mashangazi kaja yale.
Lakini ilisemekana kwamba kama upande huo wanamtaka inabidi wananchi wapate kidogo.
Sio kesi kwa bosi. Sio shida.
Kajipanga.
Yaani kwa jinsi ambavyo wanamtaka yule mchezaji. Sio kesi. Mzigo unakuja.
Na wewe kama ndio ungekuwa mshauri wa Feisal, unatamani kama Simba akiweka mzigo huo wa kutosha aende au unatamani kumuona akienda nje ya mipaka ya Tanzania?
Kwa mfano Feisal akiwekewa pesa nyingi, unaenda nje ya Tanzania kufanya nini? Chukua hela, weka kibindoni, fanya biashara zako, mpira una muda wake wa kuisha. Mpira una muda wake wa kuisha. Kuna namna ambavyo wachezaji, mfano kama Feisal, umri aliofikia sasa hivi, hata kienda nje anaweza kasalia miaka mmoja, miaka miwili. Yaani hata miaka miwili anakuwa ameenda sana. Anaweza kaenda mwaka mmoja karudi. Unaona Elie Mpanzu kafeli kule Ubelgiji kwa sababu ya age yake.
Age yake.
Yaani angekuwa na umri wa miaka 20, 22 angeenda nje, anamwambia yes. Hata unajua umri wa kukua mwisho ni miaka 24. Feisal kavuka miaka 24.
Kwa hiyo mzee wa vipenzi kashashuka na begi la hela.
Ah, babu. Kuna mtu anaitwa Siaga James anabeba hilo goba hilo.
Siaga.
Shuka nayo yuko nyuma tuna bosi. Bosi anadondoka muda wote. Kula flight. Anasubiri tarehe 15 ndi saa 6 usiku huyo hapa.
Kwa kuna timu hapa itabaki na vilio maana. Hey.
Sijui lakini mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Inawezekana sababu ni ofa, ni majadiliano.
Hivi Kwa taarifa ambazo zimefikia mezani kwako, Pacome Zouzoua tayari wameshaanza mazungumzo ya kuongeza mkataba na Dar es Salaam Young Africans.
inaweza ikawa au isiwe. Pacome ameambia subiri kwanza mechi za kimataifa zichezwe. Tumalize kwanza huu mzizi wa fitina. Muone uwezo wangu mnanipa shingapi? Sio peke yake, wako wengi pale mikataba yuko ukingoni.
Pacome Musonda.
Wako wengi. Wako wengi.
Lakini uliniambia kwamba leo utaniambia wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwaacha, wengine kwa mikopo.
Bado muda. Subiri kwanza wacheze mechi ya TP Mazembe kaka, tutavuruga watu. Tutavuruga watu. Lakini kuna mawili. Huyu winga mmoja huyu. Mimi sijui lakini niko hapa.
Winga mmoja yani vipi hapo? Hiyo password unilipa kama ngumu.
Huyu winga mmoja ni ngumu sana kubaki Yanga.
Winga mmoja. Sasa Pacome.
Yaani nikichungulia mbele twi. Unamuona yule kabeba begi yule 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 yule.
Na pale sio mbali, kona tatu tu.
Mara Mataa, kona huyo.
Kwa Pacome Msimbazi au
Yaani unajua ukifumba macho hivi unaona vizuri kuliko kufumbua macho. Yule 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 huo mafi uliofanya kwa Feisal unarudi. Na sasa hivi amepunguza bleach kidogo kichwani. Bosi anamtaka. Sasa ngoja nikwambie ukweli, bosi anamtaka.
Pacome.
Bosi anamtaka. Anambia bana, ili tukubaliane kwanza. Nataka mboreshe hapa. Mzigo anaotaka ni mkubwa na akiboresha ule mkataba ndio mchezaji anakuwa analipwa hela nyingi sana pale Young Africa. Kiboresha mkataba wake.
Anamzidi mafunguo maana yake sasa.
Atakuwa ametupwa mbali. Mbali mno. Mbali. Kiboreshewa tu mtihani kaka.
Bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Bana, asante, karibu siku nyingine. Tuombee kila la heri timu zetu za Simba na Yanga zifanye vizuri.
Sawa sawa bana. Sawa.